Uongo?
Kweli.
Wapendwa hao wapo. Anapenda heshima lakini yeye hana heshima. Hello. Anapenda nini? Heshima, lakini yeye hana heshima. Ukijiheshimu, heshima itakufuata.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Yaani ukijiheshimu, heshima itakufuata. Kila kitu hupandwa. Ukiona mtu anavuna, kuna mahali alipanda. Si kuna mtu ananielewa? Hamani alipanda mauti kwa Wayahudi wafe kwa wivu wenye nini? Wenye hila. Sasa ikafika wakati wa nini? Wa kuvuna. Lo, ogopa sana ukapanda wivu kwa mtu aliyebarikiwa. Unanielewa? Ogopa sana ukapanda wivu kwa mtu aliye tena wa hila, kwa mtu aliyebarikiwa. Mavuno yake ni mabaya. Halo. Sasa twende, nafasi yetu inaondolewaje ya utawala na baraka? Nifungulie kitabu cha Esta 8 mstari miwili tu nisomee, kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Yaani ya kwake vyote amani.
Yule adui wa
Sikia hiyo kitu. Sasa baraka za amani zinaenda kwa nini? Kwa aliyewaonea hila. Ndio maana nimekwambia wivu wenye hila aliyetaka kuuawa. Unaelewa? Kwa sababu akina Esta na Mordekai hawakuwahi kupanda hila, wao walikuwa wanapanda mema. Haleluya! Ndiyo maana walivuna nini? Mema. Walivuna mema. Nafasi ya mali za Hamani zikahamishwa, akakabidhiwa nani? Esta. Hizo ni mali. Tunarudi kwenye cheo sasa, tunarudi kwenye cheo. Mstari wa pili, endelea.
Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani.
Yaani pale pale kitendo cha kwenda kuliua, kwanza alitoa mamlaka, akaivua. Unanielewa? Pete ni agano. Sio kuna mtu ananielewa? Pete ni nini? Ndio maana wakina mama wale wenye hasira sana, akigombana na mume wake, cha kwanza anachokifanyaga anatoa kipete afu anakitupia chumbani. Unaelewa? Wakina mama, kwani hatujui? Mnajifanya mjui eh? Eh? Wale walioko kwenye ndoa hakitupi mbali. Upendo wako na uvua kuanzia leo uvunguni mwa kitanda. Unaelewa eh? Alafu baada ya siku kadhaa mambo yamekuwa vizuri, upendo umerudi, anajifanya anafanya usafi, anakavuta, kesho namkuta kanang'aa tena wapi? Mkononi. Haleluya, haleluya. Kwa nini anakataa agano? Kwa hiyo alivuliwa nini? Pete, mamlaka, alafu akamvisha nani? Akamvisha nani? Maana yake nafasi ya amani ya cheo baada ya kuuawa akapewa nani? Mordekai. Amani alikuwa kutoka mfalme yeye, sio? Unanielewa? Kwenye ulinzi, yaani kati ya makamanda ambao wanamlinda rais hivi, unajua katika agenda ya uongozi kutoka rais anakuja nani? Makamu wa rais, ndo anakuja waziri, si ndio? Sasa kabla ya yote, rais ana mtu wa karibu kuliko hawa bodyguard wake, unanielewa? Anayejua usalama, anayependwa kuliko wengine wote, sio viongozi wale anaowapenda. Rais anayependa na kumwamini kuliko wote, alipowekeza maisha yake ni kwa bodyguard anayemlinda wapi? Yule ndo anaweza kuondoa maisha ya nani? Sasa ile nafasi ya jemedari akavuliwa amani, usife nayo ukatundikwa nayo pete yangu ni ya thamani, na vika mwingine, unaelewa? Akamvika kuanzia nyumba, unaelewa, mali mpaka cheo, wakapewa Esta na nani? Na Mordekai. Mwambie jirani yako unajifunza nini? Mbie tena unajifunza nini?
Wivu wenye hila huwa ni dhambi. Huwa ni nini? Ni dhambi. Na dhambi siku zote huondoa baraka za Mungu kwenye maisha ya mtu. Ukitaka tu baraka zote ziondoke, tenda dhambi. Umeelewa? Na ukiwa muovu, kila unachokitafuta ni cha wenye haki, sio cha kwako. Unaelewa? Kuna mtu bado hajanielewa. Yaani ukitenda dhambi, elewa mali zako ni za watakatifu. Wewe katende dhambi tu. Mimi nazisubiri, hizo ni za kwangu. Zote ulizotafuta ni za, na Mungu anajua namna ya kuzileta. Nasugua magoti, mtu anafanya dhambi. Yaani vile unavyohangaika navyo analeta kwangu. Kwa sababu ni akiba ya wenye nini? Kuna mtu hajanielewa. Soma Mithali sura ya 11, 13. Mithali 13:22. Mithali sura ya 13 mstari wa 22.
Mtu mwema huachia wana na wanaye urithi.
Mtu mwema huachia wana na wanaye urithi.
Na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Umenielewa? Mali ya mkosaji huwa ni akiba ya
mwenye haki.
Lakini mtu mwema vinakaa mikononi mwake mpaka analisisha na wanaye. Mkosaji haviwezi kukaa kwake, watachukua kabla hajafa wenye haki. Mbona namna vinavyotekwa? Nauliza, unaona vinavyotekwa? Kwa hiyo kuna mazingira tunaweza toka pepo, toka pepo. Hakuna, sio toka pepo. Mazingira yako wewe na Mungu, umepanda nini? Sasa sikuletee habari ya kugeuza neno kupanda, wewe ukajua ni sadaka tu. Maana wahuni ndio wametengeneza hiki kitu. Kusikia panda mbegu ni sadaka tu. Unaelewa? Kupanda maana yake iwe jambo jema, si madhabahuni tu, hata kwa mtu mwingine ni mbegu. Unafanyeje? Unapanda. Na unapopanda ujue kabisa kuna majira inaweza sio wakati huo. Mungu amekuandalia watu wengine watalipa zaidi ya ulivyopanda. Hello? Sijui naelewana na mtu hapa? Naelewana na mtu hapa? Tamani kuona mtu anapofanikiwa, mpongeze. Huo ndio umetafuna watu wengi, wanashindwa kupata nini? Maendeleo. Vya kwao vyote vinanyang'anywa kwa sababu ya wivu wenye nini? Wenye hila. Sasa umkute mtu mwenye wivu wenye hila, mtu mwenye wivu wenye hila, ukaenda ukamwomba ushauri na kamtaji kako. Hey, ushauri atakao kupa sio utajuta. Ushauri atakao kupa utajuta, kwa sababu hawezi kukupa ushauri wa kufanikiwa. Hilo never. Hawezi kukupa huo ushauri wa kufanikiwa, hakupi. Kwa sababu hata hicho unachoenda kumuomba ushauri, sijui nifanye kaka biashara mwenzio, yani ile kumiliki tu 50,000 mwaka hadi mwaka haijawahi kukaa mikononi zaidi ya 2,000 5,000 5,000. Unampelekea Mungu mlango amekufungulia mtaji wa milioni 5, alafu namwambia eti nataka nifanye biashara fulani hivi, si nalipa eti eh? Anakupa ushauri gani? Na anakupa ushauri gani? Sasa cha kukomoa ushauri atakaokupa, atakupa ushauri huu. Atakwambia hiyo biashara wengi wanaingia hasara, mimi nataka nikufundishe biashara. Ehe. Kule kwetu Ifakara, heka moja ya mpunga unavuna gunia 30. Hiyo milioni 5 ni heka ngapi hizo? Unajikuta ghafla kwenye mawazo yako na ufahamu, unajikuta ghafla yani tayari una stake ya mpunga tayari unaiangalia kabisa na bei utakazouzia. Unaelewa?
Mtumishi wa Mungu akasema shetani anachezaga na mawazo ya mtu. Hata nikisikia aliumbi kumbe anakuyumbisha wewe. Alafu unaona kisiki kinafanyaje? Kinakufuata. Kumbe ni akili yako shetani anaiumbisha. Kwa hiyo unaanza kutazamishwa mambo ambayo ni makubwa sana kwenye kufanyaje? Kuipeleka kwenye ardhi. Elewa? Nikupe siri moja usiyoijua. Siri moja usiyoijua kwenye mambo ya ardhi. Dhahabu ikishatolewa kwenye ardhi huwa hainunui vitu vya ardhi, huwa haizikwi tena kwenye ardhi. Unanielewa? Kama ikishatolewa kwenye ardhi hakuna mtu anayerudia tena kuifukia. Ulishaona? Kama ulifanikiwa kutoa vyakula kwa mwaka mmoja kwenye ardhi ukafanikiwa, jifunze kwenda kununua vinavyotoka kwenye nini, utafanikiwa. Unaelewa eh? Sasa akishakupa huo ushauri, alafu anaenda kukutafutia mashamba ya kwenye mabonde mazuri, yale ambayo yanajaga maji, unaingiza mtu unamwaga na mpunga wako heka 10, unapigiwa na picha kwenye WhatsApp, unafanyaje? Yaani anajua kabisa ikifika muda fulani huyu ataisoma show. Toifakalo unatema, hakuna mtu anayekanyaga. Ukienda kule unazama, hakuna cha mpunga wala kote kumejaa nini? Maji. Biashara imefanyaje? Milioni 5. Alafu pembeni anaenda kusema kwa marafiki zake, mimi nilijua tu, nilikuwa naona anaishia pale. Umeona eh? Yaani anakuingiza kwenye mkenge, alafu akwambia nilijua tu ataishia pale. Wivu wenye nini? Wenye hila. Lakini wivu mzuri huwa una fursa. Mwambie jirani yako una fursa. Sema tena una fursa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.